Naam, bila shaka ubuheri wa afya njema mtazamaji wa MCL Digital, na karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Mimi ni Fredrick Nwaka na leo ni siku ya Jumatano ya Septemba 27 mwaka 2017, na pasipo kupoteza wakati tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo naungana na mwandishi Kelvin Matandiko.
Asante sana Fredrick Nwaka kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza Watanzania kujua kile ambacho kimeandaliwa katika gazeti la leo. Na kama ilivyo ada, gazeti la Mwananchi limekuwa ni gazeti la uchambuzi zaidi. Kubwa zaidi tulichokuandalia katika stori zetu zilizopamba ukurasa wa mbele ni pamoja na wana CCM kuanza kuisoma namba. Ni kwa vipi wameanza kuisoma namba? Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi utajua undani wa habari hiyo. Habari nyingine ni habari ambayo inahusu TAKUKURU, kauli ambayo imetolewa na TAKUKURU dhidi ya wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ni Godbless Lema pamoja na Joshua Nassari. Wamezungumza nini? Na kumbuka tu hawa ni wabunge ambao walizungumza siku zilizopita juu ya tuhuma, kuwa na ushahidi wa tuhuma za rushwa kwa madiwani ambao wamekuwa wakihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Sasa unataka kujua ni kauli gani ambayo TAKUKURU wameizungumza? Ukipata gazeti la Mwananchi kwa undani zaidi utajua habari hiyo. Habari nyingine inahusu masimulizi ambayo yameelezwa na askari juu ya wakati mgumu ambao amekutana nao Yusuf Manji katika kipindi chote alichokuwa gerezani. Unataka kujua ni wakati gani mgumu aliokutana nao? Undani zaidi wa habari hiyo unaweza ukaupata katika gazeti la Mwananchi la leo. Na habari yetu ya mwisho ni habari ambayo inatokea Sumbawanga ambayo inahusu ndugu sita ambao wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa baada ya kuwa wamebainika kushiriki katika tukio la kufanya mauaji ya ndugu yao kwa imani za kishirikina. Sasa unataka kujua undani zaidi wa habari hiyo, ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi unaweza kujua zaidi kile ambacho tumekuandalia katika habari hiyo. Lakini kumbuka pia gazeti la leo ni gazeti la siasa ambalo limejaa zaidi, ambalo limesheheni zaidi makala na uchambuzi mbalimbali kuhusiana na hali halisi ya kisiasa inayoendelea pamoja na matukio mbalimbali ambayo yameendelea kujitokeza hapa nchini. Zaidi ya hapo nikutakie siku njema. Asante.
Asante sana Kevin Matandiko, na kwa sasa basi nikupeleke moja kwa moja kwake John na Mkwae ambaye anakufahamisha kilichomo kwenye gazeti la Thecitizen.
Kwa upande wa gazeti la Thecitizen leo pia tuna habari mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, na kwa kuanzia tunaanza na habari kuhusiana na kufungwa kwa maduka ya fedha yajulikanayo kama Bureau Change baada ya Benki Kuu ya Tanzania kuanzisha kanuni mpya. Hivyo kufahamu ni kanuni gani hizo, hakikisha unapata gazeti la Thecitizen bila kukosa. Habari ya pili ni kuhusiana na serikali imesema kwamba haina mpango wa kuagiza wachunguzi kutoka nchi za nje ili waje kufanya uchunguzi wa tukio la kupigwa kwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Hivyo basi imesisitiza kwamba wachunguzi wa nchini hapa wanatosha kufanya kazi hiyo. Na habari ya tatu ni kuhusiana na ndugu sita ambao wameshtakiwa kifo, kwa maana kwamba kunyongwa, baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya ndugu yao kwa kutokana na imani za shirikina huko Sumbawanga. Na kwa upande wa habari za michezo, siku ya leo gazeti lako la Thecitizen inakupa habari kuhusiana na mchezo unaofanyika, unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili kati ya timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 ambao watacheza na timu kutoka Nigeria. Hivyo basi timu yetu imepata pigo baada ya mlinzi wake mashuhuri ambaye anategemewa kupata majeruhi, hivyo na kuleta hofu kuelekea kwenye mchezo huu siku ya Jumapili. Asante.
Shukrani sana, na ndo tunafika tamati ya kipindi cha MCL Magazetini leo siku ya Jumatano ya Septemba 27 mwaka 2017. Mimi ni Fredrick Nwaka, nakumbuka usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi na Thecitizen, lakini pia usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii na tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari zinazojiri ndani na nje ya nchi. Asante na kwaheri.